Jambo wasikilizaji, hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi ni mimi mtumishi Matoleo Birunga. Ninakuja ili tupate kuzungumza neno la Mungu, ili tupate kuchangia neno la Mungu kabisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo siku nyingi hamtusikii hapa kwenye studio ya Fuata Biblia Ikuongoze. Huwa kunakuwa sababu fulani hatuonekani hewani. Kwanza huwa wamoja wetu walipatwa na magonjwa na wengine walijaliwa kuwa kupokea kiumbe kipya, na hayo yote ilitufanya sisi kutokuonekana haraka hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Ila tunamshukuru Mungu. Najua Mungu katika magonjwa atatuwezesha. Ninajua Mungu katika magonjwa atatuwezesha. Ninajua kwamba Mungu ameenda kutuingiza kipindi fulani, na ninaamini katika kipindi ni lazima atatupa wimbo mpya. Atatupa wimbo mpya. Mungu apate kusifiwa sana. Mungu apate kusifiwa sana. Ninawakaribisha na kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi Matoleo Birunga, mimi mtumishi Matoleo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Ninawasalimu sana. Ninawasalimu sana. Basi na ninakuja ili tupate kuchangia neno la Mungu hapa jioni ya leo hii. Tuchangie neno la Mungu. Luka sura yake ya 12 na mstari wake wa 32 inasema hivi: basi msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kuwapa ule ufalme. Mungu atusaidie sana. Mungu na asifiwe. Inasema hivi: msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Mungu atusaidie sana. Hii ni jambo nzuri sana kwa wewe na kwa mimi tuliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu. Unajua sio kila watu waliojaliwa, sio kila watu waliokuwa tayari kumpokea Mungu, kumpokea Yesu Kristo wakati alifika hapa chini ya jua. Sio kila watu. Kuna wengi walijikuta na kiburi ndani yao. Walikuwa na vitu vingi, hawakuona sababu ya kunyenyekea, ya kuwa na ile maisha ya unyenyekevu na kumtarajia Masihi aje na kuwaokoa. Mungu apate kusaidia sana. Neno la Mungu linasema hivi: msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kuwapa ule ufalme. Mungu asifiwe sana. Sasa wewe kama vile Mkristo uliyemkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wetu, na ukitembea kama gisi, ukijaribu kila siku kutembea kama gisi anavyo kama gisi anavyokukushauri, kama gisi neno lake inavyokushauri, wewe ni mtu wa heri, na wewe uko miongoni ya hili kundi ndogo Yesu Kristo aliloliambia. Mungu atusaidie sana. Alizungumza na kundi ndogo, hakuzungumza na kundi kubwa, bali alizungumza na kundi ndogo akiwaambia, msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kuna wengi ufalme wa Mungu uko mbali nao, bali wewe umepewa ile ufalme. Uko miongoni na lile kundi ndogo. Uko miongoni na lile kundi ndogo. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Ni jambo la furaha. Kwenye kitabu cha Mathayo sura yake 13 na mstari wake 11 nasema hivi: akajibu akawaambia, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Wewe ni mtu wa maana. Mungu atusaidie sana. Wewe ni mtu wa maana. Mungu apate kutusaidia sana.
Wewe uko miongoni ya lile kundi ndogo lililojaliwa kupewa ufalme, na kwa sababu ulipewa ufalme, na pia mumejaliwa kupewa siri za mbinguni, kupewa siri za mbinguni, kupewa siri za ufalme wa mbinguni. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kila siku. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kila siku. Mimi na wewe tumepewa siri za mbinguni. Akajibu akawaambia, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna wengi tunawajua. Kuna wengi tunawajua. Wana vitu vingi kabisa vinawazunguka. Wana vitu vingi vinawazunguka. Lakini mambo ya mbinguni, siri za mbinguni hawakujaliwa. Ufalme wa mbinguni hawakujaliwa. Mungu atusaidie sana. Kuna mama mmoja huwa tunaingia naye kanisani. Ni mgeni pia, kama gisi mimi ni mgeni, ninaishi hapa Denmark, lakini mimi ni Mkongomani, natoka Kongo. Sasa yeye anatoka Honduras. Sasa yeye anazungumza Kispanyol, Kispanish, anazungumza Kispanish. Na yeye kwa sababu ni mgeni, huwa mara nyingi wanakuwa na mnyanyasa katika security, maana kwa kusafiri kwa ngambo ya usafiraji wa ndege, huwa mara nyingi wanakuwa na mnyanyasa. Basi kwa sababu mume wake ni Mdenish, huwa mara nyingi akikaribia kwenye security, kwenye security, basi anaonesha tu passport yake Kidanish, basi bila masumbufu yote wanamwachilia anapita. Ila ule mama akikaribia, kwa sababu ana passport ya kigeni, ana passport ya kigeni, huwa wanakuwa wanamsumbua sana. Kuna siku moja kanisani akamshukuru Mungu, akatuambia, ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu ingawa katika usafiri naofanya wakaondoka huku na huku, huwa mara nyingi wananitatiza kwenye security, kwa sababu mimi ni mgeni katika nchi na niko na passport ya kigeni, lakini ninajua mbinguni, ninajua huko mbinguni nina passport ya mbinguni, na kuingia huko sitasumbuliwa. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Mama alitoa hiyo ushuhuda, nikasikia ndani yangu nimejazwa kabisa. Anasema hivi, ingawa hapa duniani wanamsumbua kwenye security, kwa usafiri, kwenye usafiri wake, kwa sababu yeye ni mgeni hapa Denmark, hapa Denmark, kwa sababu yeye ni mgeni, lakini huko mbinguni ana passport yenyewe itakayomkubalia kuingia mara moja. Mungu atusaidie sana. Sasa ila Mungu anasema msiogope enyi kundi ndogo. Mungu atusaidie sana. Ninyi, Bwana Yesu Kristo anatuita sisi ni kundi ndogo. Sasa kwa sababu ya tusinungunike na jambo lolote, ingawa tukiwa kundi ndogo, kwa sababu ni kundi ndogo ndiyo ilijaliwa kupewa ufalme na Mungu. Na kumbuka pia ni kundi ndogo ndiyo ilijaliwa kupewa siri za mbinguni. Upate kubarikiwa. Amen. Tunashukuru kwa kujiunga nasi hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Basi kama umefurahishwa na umependezwa na mafundisho uliyoyasikia kwa wakati huu, unaweza kujiunga nasi Hapa kwenye YouTube na utapata kujifunza mengi, na pia kwenye Facebook huwa tunakuwa na zoefu ya kuweka mafundisho kwa Facebook na pia kwenye YouTube. Na tuna podcast zetu. Ukitaka kujifunza mengi, ukiwa una simu ya Apple, ukiwa na simu ya Apple au ya Android, kwenye simu ya Apple kuna app moja inaitwa Podcast. Unaingia pale vile, unavinya, una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze. Na hapa kabisa utapata mafundisho yaliyotolewa. Na hapo utasikia mafundisho kupitia sauti. Utasikia mafundisho kupitia sauti. Huwa ni mafundisho tunajitahidi kuyarekodi kabisa yakiwa na quality nzuri. Yakiwa na quality nzuri. Hapo utasikiliza mafundisho kupitia sauti ukiwa kwenye basi, ukiwa mahali popote, ukiwa kazini, ukiwa na maheadphone tu, ni lazima utasikia mafundisho uliotolewa hapo. Na pia ukiwa na simu ya Android, wale wenye wana simu ya Android wanaweza kudownload app moja inaitwa Google Podcast, inaitwa Google Podcast. Au ukiingia pale vile kwenye Google Podcast una search Fuata Biblia Ikuongoze, utatupata. Na pia tunapatikana kwenye platform inaitwa Spotify. Hapa kabisa unaweza kaingia pale kwenye Spotify, mahali unapokuwa na zoefu ya kusikiliza podcast, unaingia pale vile una search Fuata Biblia Ikuongoze, Fuata Biblia Ikuongoze, na hapa kabisa utasikia mafundisho kupitia sauti, na naamini utapata kujifunza mengi kabisa. Pia kwenye YouTube unaingia unaandika Fuata Biblia Ikuongoze, unapiga enter. Hapo ni lazima utatupata kabisa, utatupata. Na hapo utajua mengi kabisa. Kuna mengi utajifunza hapa kwenye YouTube. Kuna mengi tumetoa na kuna mengi yako njiani, na Mungu apate kukubariki.